Taarifa za kifo cha mmoja kati ya wasanii wakongwe sana nchini Kenya ambao ni waasisi ambao wanategemewa kwamba hao ndio walitengeneza mziki wa kizazi kipya na kupatia taswira na mvuto hadi pale umefikia. Star huyu mmoja ambaye pia alikuwa katika kundi moja ambalo linajulikana kama Longombas Brothers, ambaye anajulikana kama Christian Longomba, ambaye aliaga dunia Jumamosi hii ya tarehe 13 ya mwezi wa 3 mwaka huu wa 2021 kupitia Radio Citizen ya nchini Kenya, kipindi cha Mambo Mseto ambacho kinaendeleshwa na mzazi William Tuva. Basi wadau tofauti tofauti wa burudani na mziki nchini Kenya wameweza kutoa rambirambi zao, akiwemo meneja wao Emmanuel Banda, ambaye pia ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kuwashika toka wakiwa wanaanza hadi pale walipofikia kiwango kile cha juu hadi kuelekea Marekani. Emmanuel amesema amesikitishwa sana na habari za kifo cha Christian, ambaye pia ni mmoja kati ya wasanii wakubwa ambao wanategemewa kwamba waliutangaza mziki wa Kenya, sio Kenya peke yake bali kimataifa. Akikumbuka vizuri siku ya kwanza alipokutana na vijana hawa Longombas ambao walikuwa ni Christian Longomba na Lovi Longomba, ambao wanasema waliletwa studio za Ogopa DJs wakati huu jijini Nairobi na msanii Mustafa. Banda anasema kwa kuwaona tu aliweza kubaini na kunakiri jinsi ya hamu waliokuwa nao vijana hawa ya kuweza kuchukua mziki wa Kenya na kupeleka katika level za kimataifa. Hata hivyo hakuwa na budi ya kuweza kuwashika mkono ili waweze kutimiza malengo yao hayo. Akiongea na mzazi William Tuva, Banda amefunguka kabisa wazi jinsi alivyosikia uchungu wakati wanaachana na kikundi hicho. Wakati huu walipokuwa wanaachana nchini Marekani, Banda anasema vijana hao walikuwa wamefika katika upeo wa juu katika kutengeneza mziki wao na ulikuwa unajulikana Afrika na ulimwengu mzima ulikuwa umewatambua. Kwa wasanii wakubwa nchini Kenya kama vile Nonini, Wahu, Nameless na wengine wengi wameweza kutoa rambirambi zao kupitia mitandao ya kijamii na wengine pia kupitia Radio Citizen, kipindi cha Mambo Mseto ambacho kinaendeshwa na mzazi William Tuva. Msanii Christian Longomba hadi kufika sasa amemwacha pacha wake na kakake mmoja ambaye anajulikana kama Lovi Longomba, ambaye ni msanii na pia ni mchungaji wa kanisa nchini Marekani. Nikiripotia SNS ni Ite Changes Nzai, Nairobi, Kenya.